Mwenyekiti, asante sana. Nilikuwa na kuwinda kuanzia ukiwa Monduli. Nashukuru sana kwa kupata na hii nafasi. Mheshimiwa, sisi tunakaa mtaa wa Ngorbob. Sisi nina miaka 3 kuanzia nihamie hapa Ngorbob. Ninaomba sana mheshimiwa, tuna tatizo moja tu mtaani kwetu, na kuna watu hapa na baba yake na huyo mtoto yupo. Mheshimiwa, nina miaka 3 lakini hatuna amani, tunaibiwa kila siku. Kwa upande wetu, jina anaitwa Baraka Melembuki, anatuibia mwenyekiti, anatuibia kila siku. Sasa hivi aibi usiku, anaiba mchana tukienda kazini. Nashukuru sana, hata maafisa wa hapa wanalijua. Tunaomba nguvu yako, akamatwe aekwe ndani hata miaka 30, tuwe na amani tu.
Yuko hapa kwenye mkutano?
Mwenyekiti wetu yupo.
Naomba muite mwenyekiti.
Mwenyekiti Kasim, na kuomba kakaangu, na analijua na anatusaidiaga, lakini alishindwa kwa ajili ya familia. Asante mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Swala hili nalifahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na huyu kijana tuliwahi kumkamata mimi mwenyewe, tukamweka ndani nikamfunga miaka 2. Lakini baada ya kumaliza kifungo alirudi tena akaingia mtaani. Nimepeleka mpaka kwa OCD huko Murieti, tumemkamata. Lakini cha ajabu ukimfikisha polisi baada ya siku 3 unamuona. Kwa hiyo usiku na mchana tunapambana na nawasaidia hawa mama. Tumewahi kumkamata zaidi ya mara 5, 10 mpaka na 20. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa vile leo umekuja, naomba utoe tamko kwa sababu
Nani polisi anayesimamia kituo cha huku nani? Yaani nyinyi mmetokea wapi?
Mimi niko kijiji cha Ngorbo Beach, alafu kitongoji cha Sovoyo opposite na A to Z hapa. Kwa hiyo ni kata hii ya Mateves.
Kwa ni kata ya wapi hiyo?
Na kijana huyu amebadilisha system baada ya kuanzisha doria. Amekuwa sasa hivi tukiingia makazini asubuhi, anakuja anaona kwamba fulani yule kula ameondoka, anaingia ndani kuvunja wakiona watu wameenda.
Ndio nataka kujua polisi wanaosimamia hii kata ni wapi?
Yupo.
Na si kuna polisi kata wale?
Wapo mheshimiwa.
Wako wapi?
Wako hapa hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitoe ufafanuzi wa kiutawala kutokana na maelezo ya mwananchi. Mwananchi anasema kesi yao waliipeleka Murieti. Murieti ni wilaya nyingine kipolisi, kwa hiyo sio utawala wa kata hii. Naendelea. Mimi naelewa. Kwa hiyo kimsingi matukio ya Mateves inawezekana wao wanaona ni karibu kupeleka wilaya ile kwa sababu ni kituo ambacho kiko karibu na wao. Kwa hiyo swali unaloliuliza anayesimamia hapa hatuwezi kumpata kwa sura hiyo, kwa sababu huku ni wilaya nyingine kipolisi. Lakini kwa sababu ya hoja yake sasa,
Ngoja, ngoja. Hii kata iko wapi?
iko wilaya ya Arumeru, ndio
Iko wilaya ya Arumeru. OCD ya Arumeru iko wapi?
yuko mwakilishi wake hapa.
Ndio tupe majibu. Unajua sisi wananchi mambo ya utawala na nini hayatuhusu. Sisi tunachotaka kuona tuna amani. Na kata inayofanywa tukio siliko hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafafanua ili muelewe, siku nyingine msipate shida.
Mwenyekiti wa kijiji, kata inayofanywa matukio, yani kijiji chako kiko kwenye hii kata.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ndani ya kata nzima, kwa sababu anahama leo anaenda kitongoji kingine.
Haya, anayehusika sasa kwa polisi kwa hii kata inadondoka kwenye wilaya ya OCD nani?
Kwa hiyo ni kata nzima.
OCD ya Arumeru, lakini wao wamepeleka Murieti. Malalamiko ni kwamba
Swala hapa hatuongelei kapeleka tatizo wapi. Tunaongelea habari ya amani ya hii kata.
ni sahihi,
Yaani hapa hatusemi, hatutafuti kesi imefunguliwa wapi.
ndio malalamiko yake kwamba mtuhumiwa anarudi, mtuhumiwa anarudi. Ndio nilikuwa najaribu kufafanua.
Sasa hilo jukumu la nani? Afande, acha masiala basi. I'm very serious hapa.
Jukumu lako wewe ni kulinda watu wa Arumeru. Hii kata iko wapi?
Iko Matevezi, wilaya ya Arumeru.
Wilaya wapi? OCD ni nani?
Anaitwa SSP Mapsenga.
Toa majibu hayo. We, usalama ni jukumu lao. Mwenyekiti anakuambia ameshahangaika zaidi ya mara ngapi na ameshafungwa huyo mtu amerudi na anafanya uhalifu. Sasa tukamtafute OCD wa wapi kule? Wa Mulieti, wakati mpo hapa mnaosimamia eneo lenu. Na ukiona mtu anatoka kwenye eneo lako la utawala anaenda kwingine, maana yake kuna shida. Unajua kazi sio ya utani jamani. Kama mtu anatoka kwenye eneo hili anaona kila mara asipati msaada, anakimbilia kwenye wilaya nyingine, maana yake kuna shida. Haya, naomba majibu ya hii kata. Ndio maana nimeuliza hapo wakati tunaenda na kuuliza mna polisi kata yuko wapi?
Polisi kata yupo.
Yuko wapi? Mwite aje. Bana, hebu katoeni basi majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusu polisi kata, tulikuwa tuna polisi aliokuwa hapa, tukaleta malalamiko kila tukimleta huyo kijana, mpaka siku moja ametoroka pale. Lakini kwa bahati nzuri tuliketi wenye viti wa vitongoji wote kwa ajili ya kudhibiti hii wizi. Lakini kilichotokea, bahati nzuri mama yetu huyu ambaye sasa hivi amesimamia hapa alishawafukuza wale wawili ambayo tumewalalamikia, na sasa hawapo, hamna wiki mbili baada ya kuwafukuza. Kwa hiyo mama mkuu wa kituo hichi ametusikiliza akawafukuza wale, amewaleta wapya. Sasa hivi ni wiki moja na kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo zoezi naomba mnisaidie, silali na watoto wangu.
Sasa mimi na taarifa hapa, hata mwenyekiti wa wilaya ananiambia wa chama ya kwamba swala la usalama huku halijakaa sawa. Sasa mkakati wenu ukoje? Na wa hapa kwenye kata ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na mambo mengine, mkakati wetu kwanza, tunazidi kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Hapa katikati tarehe 8 mwezi huu uliopita, mwezi wa 5, kutokea tukio. Baadhi ya kelele ambazo ziliibuka ni hizo kwamba tumerudi nyuma ki mkakati wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo tumeanza. Taarifa ambayo ninayo hivi karibuni wameibua hivyo vikundi ambavyo vinaendelea kufanya ulinzi shirikishi. Mwenyekiti anaweza kaa ni shahidi.
Hivyo unajua hapo mwenyekiti anaomba msaada. Kasema amefanya kwa namna yake na hajaishia hapo, mpaka wameungana na wenye viti wenzake. Jibu la kumpa msaada gani mnaoungana naye ili kuhakikisha kwamba ile eneo linakuwa salama?
Msaada nilianza na vishirikishi, lakini hoja ni kwamba shirikishi tunapata taarifa za nani anafanya nini ili tufanye operation. Tayari tuna mkakati wa kioperation kwa ajili.
Bana, mpe huyu ni nani? Wewe ni nani?
Wewe ni mkuu wa upelelezi wa Arumeru.
Wa wapi? Hebu ongea.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nifafanue machache. La kwanza, tulikuwa tunapanga namna ambavyo tutapunguza uhalifu. Tulipata haya malalamiko na tumefanya doria kadhaa katikati hapa. Tumekamata pikipiki ambazo zote tulikuwa tunahisi kwamba zinahusika na uhalifu. Lakini pia tulimwelekeza mkuu wa kituo hapa, ambapo ni kituo kidogo kiko chini ya Ngaramtoni, akutane na wenyeviti wote pamoja na wenyeviti wa vitongoji ili tuweke sasa hiyo mekanizmu kutoka chini, tuwe na watu ambao watatupa taarifa, tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi. Ni kweli tuligundua kwamba eneo la huku watu wamekuwa wazito kujiunga na vikundi ili kutengeneza usalama kwenye ngazi ya chini. Na tumepata malalamiko kwamba kweli kuna watu ambao wanafanya uhalifu na wanaenda mahakama ndogo, wanadhaminiwa, wanarudi tena mtaani. Mara chache tumekuwa tukija tukiwaletea magari, tunafanya doria pale ambapo tunaona malalamiko yamezidi. Mheshimiwa, tumefanya juzi tu hapa doria, na sasa hivi tuna pikipiki zingine ambazo zipo vituoni, watu wamegoma kuja kuleta kadi, wengine walitelekeza wakakimbia. Kwa hiyo viashirio kwamba kuna matukio watu wanayafanya na wanatumia vyombo hivyo vya pikipiki kufanya uhalifu.
Kwa hiyo hali ni kweli kwamba kuna shida.
Yaani unajua akishafika hatua mwananchi akasimama kwenye mkutano wa hadhara akaamua kutaja na jina la mhalifu, cha kwanza amekubali kujitoa muhanga maisha yake.
Ndio.
La pili, ana matumaini ya kwamba jambo hilo litafanywa nini?
Kazi.
Sio hizi stori zingine.
Ndio. Tunaenda kukamata huyo mtu mheshimiwa.
Yaani maana yake ni kwamba huyo mtuhumiwa nilitegemea hapa mkichukua microphone kwamba bana afande, tumepata taarifa sahihi kwa chanzo ambacho kimedeclare in public.
Yes.
Huyo mtuhumiwa tunamfahamu au hatumfahamu, lakini ndani ya usiku mpaka kesho tutakupa ripoti. Story imeisha.
Ni sahihi mheshimiwa.
Yaani askari tukianza kupiga story kama wanasiasa tunakwama.
Sahihi. Nashukuru mheshimiwa, tunakwenda kuitekeleza maelekezo.
Kwa sababu mwenyekiti wa kijiji kama analalamika kwamba nimehangaika, hatuna amani mimi na watoto wangu. Sasa yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye kijiji. Kama yeye analia hivyo, wananchi wengine watafanyaje? Na sisi heshima yetu ni usalama. Na yeye ameonyesha amefanya jitihada mpaka ya kutafuta wenye viti wenzake ili waungane kupambana na huo uhalifu.
Yes.
Alafu kama mtu anatajwa na anaenda anarudi.
Mkuu, naomba tulifanyie kazi haya maelekezo.
Mengine sio kwenye mic hapa.
Tumepokea, tunafanya kazi leo. Utekelezaji utafanyika leo.
Mwenyekiti, kuna la ziada?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunaomba kwa sababu tukimkamata mwizi usiku kwenye doria, wenye viti wote wanapata tabu. Hatuna usafiri kwenye kituo hichi. Ni gari yangu ndio inatumika. Mpaka siku moja nimempeleka mhalifu, nimeletewa nyumbani kwangu, nikaenda kuambiwa nimeua mimi, akaenda kufia huko Muriet. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najitoa kutoa gari yangu, mafuta ni yangu, baridi ni yangu, lakini inafika mahali swala linaenda kugeuka. Tunaomba gari ili wahalifu waweze kukamatwa, wote wakikamatwa wapelekwe sehemu husika. Kituo hichi ni kidogo, lakini tukipewa usafiri tutakuwa tunafanya kazi ya ulinzi na usalama ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusaidie usafiri hapa.
Hilo jambo tumeisikia. Ngoja tulifanyie kazi. Kama mna watu wanachanga milioni 30 alafu mnakula. Hebu mpewe bibi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.